Wakati wanaendelea kufikiri, akatokea almarhumu shekhe wetu wa mkoa wa Dodoma, wakati akiitwa almarhumu Shekhe Ali. Akaenda pale akazungumza na Ustadh Basani, bwana, naomba unipatie kijana, mkoa wa Dodoma hauna fani kabisa, mkoa wa Dodoma hauna fani kabisa. Alichosema Ustadh Basani, kuna kijana kaiva ambaye anastahili kwenda kusomesha. Maombi ya Mwanza yametangulia, lakini kwa sababu huyo huko niyo nyumbani, sitaki nimshawishi, hebu kaa naye uweze kuzungumza naye. Akaashiriwa si mwingine ni Ustadh Ramadhani. Alipokwenda kuzungumza naye akawa amemwekea kama mtego, akamwambia kijana, bwana, nimeambiwa na shekhe wako kuwa umeiva, na mimi nilikuja kutafuta mwalimu wa kwenda kusomesha mkoa wetu wa Dodoma hauna fani kabisa, lakini nimekutana na maombi ya Mwanza, nimeona ubora uende Mwanza kwa sababu kuna unapokea hela na kikapu. Sasa hilo naomba likae hivyo. Sheikh Ramadhani alichomjibu akamwambia, hapana, kama mmekuja kweli kuomba mwalimu na ustadhi amesema hivyo, basi mimi niko tayari kwenda nyumbani. Nukta ya muhimu hapa, lengo la Sheikh Ali wa Dodoma au mkoa wa Dodoma ni kwenda kutaka mwalimu atakayekuja kufundisha fani katika mkoa wa Dodoma, anayeelezwa kwamba kijana aliiva ni ustadhi wetu Sheikh Ramadhani. Na baada ya maamuzi haya Sheikh Ramadhani kisha akamrudishia taarifa zile Ustadh Basan, hatimaye kweli akasema huyu kaiva, kama kachagua nyumbani kaiva. Ustadh Ramadhani akaondoka na radhi zote. Kwa hiyo Sheikh Ramadhani sababu ya kuja hapa ni kwamba alikwenda kuombwa na shekhe wa mkoa wa Dodoma kwa ajili ya fani. Lakini fani hizi wakati akitufundisha Ustadh Ramadhani akieleza fani huwa amezipata kwa Ustadhi Al-Alim Al-Allama Sharif Alwi maarufu Mzee Mwinyi au babu yenu ala Muhammad. Fani zote ambazo alizokuwa nazo Sheikh Ramadhani kazipata kwa babu yenu ambaye ni Mzee Mwinyi. Na akitufundisha ustadhi, saa zingine akifundisha nahau, jinsi alivyokuwa na hamu ya mtu ajue. Na ni kweli ukifundishwa na Sheikh Ramadhani mwenyewe, kama hujajua nenda kachunge ng'ombe kabisa, hutajua, na hakuna atakayetokea tena akufundishe ujue kabisa. Ni nafasi alikuwa amepewa Sheikh Ramadhani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amekuja Sheikh Ramadhani akitueleza Mzee Mwinyi alivyokuwa bingwa katika masuala ya fani, na saa zingine anatuambia Sharifu Mzee Mwinyi yule wakati anapofundisha akikulia, umefahamu? Fahamu? Fahamu. Usimwambie nimefahamu, utamfunga kukufungua mafuhumu. Sasa umwambie, ukimwambie nimefahamu, saa zingine anatupa mirefaa. Akitueleza Sheikh Ramadhani anaweza katupa mirefaa, ehe, nieleze ufahamu vipi? Alafu akuweke katika mazingira kwamba usije ukasema kwamba najua. Ukisema unajua umemfunga kukufundisha. Akitusomesha Sheikh Ramadhani haya manakibu ya babu yenu Simba wa fani. Na mara ya kwanza amekuja amepitia Galapo, tukamleta mpaka hapa akafundisha. Na miongoni mwa kitu ambacho sijasahau, nakata, alisimama na nakata Allah wa siku yake. Siku ile akaletewa, yani hataki hata kwenda kula, alikuwa aletewa maziwa pale, na alhamdulillah Mungu alimruzuku, niseme alhamdulillah ndio alimruzuku kuvuta sigara vizuri. Alikuwa anavuta sigara, ununua pakiti weke pale, darasa linaendelea. Na ukimwambia kwenda kula anasema mimi sikuja kula. Ni kazi aliyofanya babu yenu. Matokeo yake amekuja kijana wake ambaye ni bahari, ambaye ni maktaba inayotembea, ambayo silabasi zake vitabu vyake vinasomwa Yemen na sehemu zingine. Si mwingine ni mtoto wa Simba ambaye ni Sharifu Ahmad. Mungu amuhifadhi na Mungu azidi kumlinda. Sharifu Ahmad naye akaja akamwaga fani kama alivyosema Ustadh Athmani, sifai kurudia, lakini nilichokuwa nataka tu mkijue, Sheikh Ramadhani sababu ya kuja hapa ni fani, na fani zile zilitoka kwa babu yenu.
Na hai vichwa vyote unavyoviona vya watoto wa Sheikh Ramadhani, kwa maana ya wanafunzi na wako wanafunzi wanafunzi na wako wanafunzi wanafunzi wanafunzi, maana vijukuu vitukuu vitukuu, hii yote ni babu yenu, na ni haki yenu na ni haki yetu tuseme hivi, mjue babu yenu amefanya kazi kubwa. Ala Muhammad. Hizi fani zote unasikia watu wanaringia, wallahi ni babu yenu, baba yenu ndio kazi waliofanya. Na huyu ametikisa Dar es Salaam nzima, katikisa na Tanzania nzima, baba yenu. Na tunaelewa kwamba simba huzaa simba na watoto wa simba hawaambiwi, hawafundishi kung'ata, lakini haya ndio aliyofanya. Na sisi tunasema laqad manna Allahu idh ba'athana fina Sheikh Ramadhan yatlu alaina ayatihi wa yuzakihim wa yuallimuna alhikma wa in kunna min qablu la fi dhalali mubin. Tulikuwa katika dhalali mubinu, hapakuwa na kitu chenye kutajika, sina au si kitu gani, na ujanja wa mambo yote. Na Sheikh Ramadhani akikufundisha risala unaanza kuijua. Ni walimu ambao wenye discipline. Akisomesha darasa la tatu anatoa kumbukumbu ya darasa la nne. Ukisoma risala basi unaanza kuijua, unaanza kuijua safina, unaanza kuijua duraru. Alikuwa na mbinu za ajabu shekhe wetu. Lakini yote yale ni matunda ya babu yenu. Fani zote zinazoringiwa hapa, naweza kusema Masange na sasa hivi kwa Tanzania nzima, wallahi ni baba yenu aliyofanya kazi ile kumfua Sharif Ahmad. Sharif Ahmad na amekuja hapa na alhamdulillah Mwenyezi Mungu akamruzuku kupenda kusomesha na akapendwa na wanaosoma. Na alhamdulillah hapendi kujionyesha kuwa anajua, na akisema anasema jamani, mimi ni katika watu waliosoma soma risala, lakini vitabu anavyotunga ni vichwa vya ajabu, ni kichwa cha ajabu. Nilikuwa nataka niseme kwamba tunamshukuru na shekhe wetu wa mkoa wa Dodoma marehemu Sheikh Ali. Kama sio yeye Sheikh Ramadhani asingelikuja hapa. Sheikh Ramadhani kaja ndio amemwaga fani, na Sheikh Ramadhani tuna uhakika kapewa radhi zote, na ndio maana mnamfuata. Baada kusema haya, mimi nilikuwa naona pia niseme haya. Ustadh Athmani amesema kule katika mambo ya siasa, na mimi niseme kwamba babu yenu kazi aliyefanya ni hii, lakini matokeo yake kamtuma mtoto wake kaja kafanya, na sasa hivi tunaona watoto wake, sio tena mtoto wake, watoto wake. Karibu.